Guys, karibuni tena, ni Mama Gift hapa. Karibuni kwa hii channel yetu. Poleni sana kwa yote yenye imekuwa imetendeka. Sikuwa najua chenye kinaendelea. Mpaka hata venye mtoto wangu alipotea ndio niliingia kwenye mtandao venye niliona hizo comments zenyu. Sikuwa najua kama Mama Angel kuna venye alikuwa ameongea vibaya. Ndio nikaangalia nikaona venye kuna mtoto alipotea Lucky wa Jay na akaongea vibaya akisema ni kufake. Kusema kweli mtu hawezi fake mtoto wake kupotea. Na mimi sikuwa najua chochote chenye kinaendelea, tafadhalini. Mimi nilikuwa nishatoka kwa mitandao kabisa, na ndio maana nikarudi hapa juu ya mtoto. Na kama sio Gift wangu kupotea mngeniona hapa. Na kama kuna mahali mnaona niliwakosea, tafadhali naomba msamaha. Jay mahali uliko, Moa, poleni sana kwa yenye iliwapata. Niliona Jay pia anaendelea kutafuta mtoto wake. Pole, sikuwa najua kabisa Kamacha kama alikuwa anaongea vibaya. Kusema kweli mtoto wake ni mdogo na mtu hawezi cheza na mtoto wake. Tafadhalini, ukuwe wewe ni fan wa Jay wa Moa wa hii channel yetu ya Mama Gift na Kamacha, tafadhali naomba msamaha. Tushikane mkono kwa maombi, ukuwe mdogo ukuwe mkubwa, tafadhali naomba msamaha. Naomba msaidie kwa maombi. Juu chenye imetendeka inaweza pata mtu yoyote. Kama ilinipata hujui kesho itakupata. Na sisi tunahitaji tu maombi. Tukishajua mtoto mahali hapo tutafurahia. Kwa hivyo tafadhalini, tafadhalini tushikaneni mkono. Na hata Jay na Moa mahali mko, kama mnaweza nisaidia kutafuta Gift, nitafurahia sana. Nitafurahia. Ndio sikatai, kuna wakati tulikuwa tuna art na hiyo kuact iliisha. Na hii mambo imeanza kutokea, si mambo ya kawaida. Na hata wakora wanaweza chukua hii chance, si tukiendelea kusema ni kuact, ni kuact. Fans mkisema, tukisema tu, hii inatokea inakuwa kitu mbaya. Hii ni kitu real. Mtoto wangu amepotea. Sijui mali yako. Irene, hebu nishikie kamera vizuri. Kuna huyu rafiki ya Kamacha nilikuwa naye. Huyu mama venye alikuwa anaongea, naona kuna kitu anajua. Na pia Kamacha na mshuku. Juu rafiki yake kama anaweza ongea hivyo, Kamacha anajua mangapi. Ni kama kuna kitu inaenda. Yeye alikuwa anauliza, mbona unaacha watoto? Ndio mimi kama venye mwanzoni niliwaambia sina dada, niko tu na mandugu. Na hao mandugu niko nao wengi wao ni walevi. Hakuna mwenye anaweza achia mtoto. Sina uwezo sahihi wa kuandika house girl. Na watoto wangu walikuwa safe kwa mikono ya Mama Zawadi. Na yeye amekuwa akilea watoto kutoka kitambo. Amekuwa tu nikimwachia watoto na anawalea. Lakini hii mambo ya kidnapping, labda ndio maana alikuwa anasema mtoto wa Jay amekidnapiwa. Mimi nakuwa na hii account. Ningetaka kupost ningekuwa na post vitu hata kwa shamba, lakini nilikuwa nishatoka kwa mtandao kabisa. Kama venye alisema mtoto wa Jay alipotea, anajifanya amepoteza mtoto mara Moa mara nini. Mjue watu wanateka advantage. Sasa yeye labda anaweza kuwa anajua wakora. Na kusema kweli Kamacha ndiye anafaa kunipea mtoto. Ukiunganiza hiyo maneno ya mtoto wa Jay kupotea, mtoto wa nani Moa kupotea, zile maneno anaongea anaunganisha na hii ya mtoto wangu. Unaona rafiki yake venye aliongea, utaona hapa kuna kitu. Mimi Mama Angel atanipea mtoto. Yeye ndiye anafaa kunipea mtoto. Na yeye ndiye anafaa kunionyesha mtoto mahali hapo. Tumeenda polisi na yeye, tumesunguka na yeye. Tumesunguka mpaka City Mortuary. Tumesunguka mahospitali. Gift wangu simuoni. Tumekuwa tukisunguka na yeye. Lakini kwa ile maneno rafiki yake alinifuatishia baada hata kutoka hapa. Na ile maneno yeye amekuwa akiongea. Watu wako kitu kimoja. Mimi tu nataka maombi yenu tafadhali. Tafadhali. Hata hapa nilipo nangojea mama wengine wakuje tuombe. Kuna mshirika wa kanisa yetu aliniambia ataniletea mama wa maombi akuje tuombe. Tujue mtoto mahali yako. Mimi nataka kusikia tu mtoto wangu ako hai, mahali yako tu nisikia kwa itafurahia. Si mchezo mama kuingia kwa moja kutafuta mtoto wake mahospitalini.
Mapolisi nimeingia, hakuna mahali anapatikana. Mahali kokote, mahali Gift najua anaweza enda hayuko, na mtoto hakuwa na shida ati ako na stress, tunasema alitoroka. Si mtoto wa kuongea, si mtoto wa kukorofishana na wenzake, utasema alikorofishana. Si mtoto anaweza kuwa ati nilikosana naye kama mzazi juu ni teenager akatoroka. Sijui. Na hata ukichunguza vitu zake, hata mahali alikuwa ameandika vitu zake, hakuna mahali anaonyesha alikosana na mtu yoyote. Simu yake ya mara ya mwisho ilionekana ilizimiwa pale Benedict. Hapo ndio simu yake ilizimiwa. Tafadhalini, tafadhalini nawaomba mpige magoti, tushikane kwa pamoja, mnisaidie tu kuombea mtoto wangu mahali alipo akuwe salama. Naye Kamacha, tafadhali. Hata kuna fans wawili wamenipigia leo, akaniambia nichunge na yeye. Anaweza kuwa anajua nao makidnapper. Hata kama naropokwa, siwezi kuwa naropokwa kabisa. Siwezi kuwa naropokwa, sina kichwa mbaya. Hata ukiunganiza ile maneno yule mama aliongea na ile Kamacha alikuwa anaongea pale kwa video za Jay, utaona ni ukweli. Na nitaweka hii video, najua nishaweka, haizi itoa. Na akiitoa ndio utajua kuna kitu. Mimi na post hii video nikiwa na ujumbe wa kuwa first suspect wangu ni Kamacha, wa pili ni huyo rafiki yake. Juu wacha niwaambie, anaweza kuwa tu alikuwa na watoto lakini anajua mahali anaweza peleka. Sasa hii ulimwengu imeisha, mtu anaweza fanya chochote ili afaidike kwa maisha. Tafadhalini, nawaomba tu. Na wewe Kamacha, nakuomba mahali uko, ukiona tu hii video, tafadhali unirudishie mtoto wangu, unirudishie Gift wangu akiwa tu mzima. Kamacha, nirudishie mtoto wangu akiwa mzima. Tafadhali Kamacha, nirudishie Gift. I need my son back. Inauma, inauma mzazi kupoteza mtoto, inasikianga tu, lakini sasa inauma. Tafadhalini, tafadhalini, mwanipe. Hadi nikamtakata hiyo video hapo. Tafadhali mnipe nguvu, mwache kusema chenye kilitokea kwa Jay ndio kimenitokea. Mimi si chechekelea, sikuwa najua mtoto wake amepotea, sikuwa najua mtoto amepoteza, sikuwa najua chochote. Ndio nimejua sasa penye niliingia kwa YouTube. Si ningekuwa naingia ningekuwa na post vitu, lakini sikuwa nataka. Nilikuwa na access ya kuweka hapa kila kitu. Lakini nilikuwa nimeamua nijitoe kwa mtandao kabisa. Juu maisha yangu iliharibikia kwa hii mtandao. Nikaamua kujitoa kabisa. Juu maisha yangu hata kurudi nyuma ni kwa hii mtandao. Kama singejiingiza na mambo za kuact, singekuwa hivyo. Ningekuwa nimesimama vizuri. Oh. Nikumbuka tu mtoto wangu. Kumbuka mtoto wangu. Kumbuka mtoto wangu. Si rahisi, si rahisi. Tafadhali, tafadhali bibi. Nawaomba tu mnisaidie kwa maombi. Na kama kuna mmoja anajua alikosewa na Kamacha, vita yao na Kamacha siingize kwangu. Na Kamacha, kama kuna kitu nilikosea ama kuna mahali unaona utofauti juu ya mtoto wangu, tafadhali niachilie tu mtoto wangu. Hautasaidika kupitia kwa Gift. Huyu mtoto unajua nimemlea tangu babake amwache. Akiwa class 2, nimemlea sasa yako university. Mama Zawadi, tafadhali Kamacha, nirudishie tu mtoto wangu. Fans, tafadhali naomba, naomba tu, inua mikono, naomba tu msaidie.
Mbona tu wangu akachaguliwa kwa wengine? Mbona wakupotea? Walikuwa vijana sita, mbona wakupotea? Wakututia alipotea. Mbona Gift? Mbona Gift ndio anapotea? Mwenye mamake yuko karibu ndio anapotea. Mbona? Mbona mtoto wa mjane ndiye anapotea? Mbona mwingine angepotea? Mbona wengine hawakupotea? Mimi najiuliza maswali mengi. Ai, hata jibu jiulize tu kama mimi, mbona huyo tu akapotea? Nani nimekosea? Na kama ni wakora mkone. Kama wakora nini mko na kitu, tafadhali mpige simu ama mjue venye mtafanya, nijue bali mtoto wangu wako. Ai, ui. Mnionyeshe tu bali mtoto wangu wako na akiwa hai, mimi sitaki kuona amekufa ama ametetekea chochote. Watoto sita tu mbona wangu, watano wakapatikana. Woi, mbona wangu